Chief Kadhi, wakati tumetoka Mombasa tukisafiri kwenda Nairobi kwenda kufanya kile kipimo tulichoagizwa na daktari, his primary doctor wa India, tarehe ilipofika alisema hapa nyumbani hapa, mimi nina kesi sita nataka kuandika judgment, kwa hivyo nitazibeba hizi faili zangu sita nikiwa Nairobi kule kwa hichi kipimo, nitakaa Nairobi kiasi niandike hizi judgment nizimalize tukiwa hapa nyumbani. Alivyokuwa diligent na bidii katika kazi yake, lakini mimi na mkewe tukaona hapana, sisi tusimpe nafasi ya kuandika judgment wakati huu. So tukajaribu kutumia mbinu za kumzuia kwanza kidogo. Tukatumia mbinu hizo, na tulipofika Nairobi baada ya kipimo, alipokuwa yuko sawa, akaziitisha faili sita ataka kuandika judgment, lakini sisi tukatumia mbinu tusiweze kumpatia zile files, na hatukumpatia zile files sita. Alikuwa yeye anaenda Nairobi, yuko hospitali afanyiwe vipimo, lakini hamu yake kubwa ataka ku dispose of the six judgments. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa kazi yake amechukulia na roho, kwa sababu anajua kuwa ni majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumalizia, kwanza nimetoa shukrani kwa niaba ya familia kwa idara ya mahakama ikiongozwa na Her Excellency Chief Justice Martha Koome na maafisa wake, CRJ, administration wote ambao wametusupport sana katika matibabu ya ndugu yetu. They went out of their way kuhakikisha kuwa anapata support at whatever cost. Ili tunatoa shukrani za dhati na tunawaambia idara ya mahakama ya kuwa mumetuonyesha ubinadamu na utu katika matibabu ya ndugu yetu. Pili, natoa shukrani kwa niaba ya familia kwa madaktari ambao wameweza kusimama na ndugu yetu katika matibabu. Nairobi, Dr. Sheikh physician pale kwa Dr. Washo team na madaktari wengine ambao sitawataja wote kwa madaktari kadhaa. Na hapa Mombasa vile vile katika matibabu mpaka jana kuna madaktari ambao wamesimama na sisi kwa huyu ndugu yetu. Kwanza tukianza Nairobi, Dr. Abdurazak ambaye ni familia, vile vile Dr. Awadh kutoka Nairobi, na kwa upande wa Mombasa hapa tumekuwa na kwanza Dr. Abubakar ambaye ni nephew wa Uncle Farid, vile vile Dr. Abdulaziz Mansour ambaye is a gastrologist Coast General Hospital, vile vile Dr. Faraj Amir ambaye ni pulmonologist hivi sasa hapa Mombasa, na tuna nurse ambaye amekuwa katika home based care hapa Mombasa mpaka jana, ambaye amesimama nasi vizuri sana. Sitamtaja kwa jina, lakini ametusimamia vizuri. Na lastly but not least, wazee wangu wawili, baba wawili on my right and my left, wamezungumzia kuhusiana na familia ya mzee Abdurazak, Mungu amrahamu amweke pema, ikiongozwa na Uncle Farid. Hawa ambao Si blood brothers, lakini ni ndugu wa Uislamu na undugu wa ujirani na undugu wa kushikana. Wamesimama na ndugu yetu katika matibabu, in particular haya matibabu, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kufanya vipimo Mombasa, akaenda akafanya vipimo Nairobi, akarudi Mombasa, tukapanga safari tukaenda India, tukarudi Aga Khan, na mpaka matibabu ambayo yaendelea hapa hivi sasa. Wamesimama kwa hali na mali na moyo na kumwombea Mungu na kila ambalo lilihitajika kumpatia matibabu. They have done whatever was humanly possible. Hawakuacha kitu hata tembe ambacho kilikuwa chaweza kufanyika kumsaidia katika matibabu mpaka kufikia mwisho wa matibabu. Familia hii ambayo umeizungumzia wazee wangu wawili ikiongozwa na Uncle Farid Abdurazak ni miongoni mwa familia ama ndugu ambao wamekuwa na Uislamu na ubwanadamu na utu kwa ndugu yetu katika matibabu yake kwa hali zote. Mungu awalipe mema hapa duniani na kesho akhera. Mwisho ni kuwa ndugu yetu Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa maisha yake ya hapa duniani yamalizika. Alifariki jana hapa nyumbani usiku mwendo wa saa 5:30 akiwa bado aendelea na yale matibabu ambayo yafaa kuendelea nayo, tukiwa sisi familia tu tukiwa naye hapa nyumbani. Na ndugu yetu huyu katika matibabu yake alikuwa mvumilivu mkubwa, alikuwa na subra kubwa sana, alikuwa na imani kubwa sana. Kuna mtu ambaye napenda nimtaje kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa katika matibabu ya Chief Kadhi wetu, Profesa Abdul Latif Isaji wa Nairobi, mhadhiri wa Nairobi University, wa chuo kikuu cha Nairobi, mhadhiri. Huyu bwana amekuwa na mchango mkubwa sana katika matibabu ya ndugu yetu Chief Kadhi, kuanzia safari ya Nairobi twende India, turudi India, Aga Khan Nairobi, mpaka kurudi hapa Mombasa. Na katika watu wawili ambao kila siku tulipokuwa India kwa matibabu, karibu kila siku lazima wanipigie simu kutaka kujua matibabu yaendelea vipi, kutaka kujua progress iko vipi. Katika watu wawili, mmoja alikuwa ni huyu Profesa Abdulatif Isaji, Mungu amjazie heri, amhifadhi. Na naweza kusema ya kuwa appointment ya diagnosis ya mwisho ya Aga Khan tuliyopewa ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6. Lakini Prof alikuja kumtembelea shekhe hapa nyumbani tarehe 15 mwezi wa 6. Katika kuzungumza kwambia tuna kipimo Aga Khan lakini itakuwa tarehe 26. Chief Kadhi, Mungu amrahamu, akaonyesha kuwa natamani kipimo tungekifanya mapema kidogo. Huyu bwana baada ya kusikia kauli ile, alipotoka hapa nyumbani, baadaye alinipigia simu akanambia tushapata appointment ya kile kipimo, kitakuwa kesho saa 3:30 asubuhi Aga Khan Nairobi. Na mimi kawa nimerudi niko Watamu, nikatoka Watamu Nikaja Mombasa, tukaenda kiwanjani, tukasafiri hapa, siku ya pili asubuhi tukafanya kipimo. Kwa hivyo Profesa Isaji, baba zangu wawili, ni mwanadamu ambaye amesimama na ndugu yetu kwa kila hali ya matibabu haya, kwa kila namna. Nawaomba mlitambue jambo hili. Kwa ufupi, Sheikh ameenda katika matibabu akiwa na matumaini, kwa sababu matibabu yake ya India tulivyoenda, matokeo yake yalikuwa ni mazuri zaidi ya vile madaktari walivyopanga na kutarajia mwanzo. Hata zile siku tulizopangiwa kwa kule ikabidi tuzikatize, zikatizwe siku kwa takriban karibu siku 50. Daktari anasema hakuna haja, msipoteze pesa zenu zaidi wala wakati wenu, tosha matibabu alipofika, rudini Kenya. Lakini kama Sheikh ni shekhe, babake ni shekhe, kama alivyozungumza, ilikuwa kadari yake Mwenyezi Mungu ashaipanga. Na Chief Kadhi kama alivyosema alikuwa katika University of Al-Azhar, Al-Azhar University Cairo, yakiwa campus ya Alexandria kwa early 90s, akasoma kwa miaka 8 ndio akarudi hapa Kenya. Masomo yake nje yalikuwa namna hiyo. Mwisho, tuwashukuru Waislamu wote. Abu Shuraim, tukushukuru bwana. Alikuwa India na mamake wakati mmoja, na alhamdulillah akawa kumjulia Chief Kadhi, ingawa tulikuwa katika miji miwili, a difference of 263 kilometers. Kwa hivyo tukushukuru vile vile. Namshukuru ndugu yetu Rishad Amana, Mheshimiwa Rishad Amana. Alikuwa mji mwingine India ambapo ulikuwa karibu 300 kilometers, lakini alipomaliza matibabu yake alisema lazima kwanza nije nimuone Chief Kadhi, na akaja akasafiri, akaja kumuona almost 300 kilometers apart. Akaja akamuona, akakaa siku mbili ndio karudi zake Kenya. Ndugu yetu Rishad Amana tumshukuru kwa hilo vile vile. Nawaomba wa Kenya kwa ujumla, popote mlipo, hasa Waislamu ambao ndio tumekuwa chini ya ukadhi wake kama Chief Kadhi, kwa lolote ambalo pengine waona aliteleza, ni mwanadamu ameteleza kimwanadamu, kama kuna jambo mwahisi aliteleza, lakini wallahi I swear, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mazungumzo yote nilipokuwa twakaa twazungumza sana mimi na yeye India kwa siku 100, hamu yake kubwa ilikuwa ataka kuunganisha Waislamu kuwe kitu kimoja, ile tofauti ziweze kuondoka. Hamu yake kubwa ilikuwa iko hapo. Kwa hivyo tuwaomba Waislamu popote mlipo, kama kuna jambo lolote mwahisi pengine mwaona hapa liteleza, si kwa nia yake, nia yake ilikuwa njema, Mwenyezi Mungu ajua zaidi, lakini sisi ni mashahidi ambao tutashuhudia. Tumwombe Mungu tumsamehe kwa ambalo twaliona labda pengine kama liko, tuwe wenye kumsamehe kama babake alivyozungumza shekhe, na tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie awe mashikio yake ni katika Jannatul Firdaus al-A'la. Nitamalizia hapa mazungumzo yangu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.